Nawafundisha mazoezi tu hapa. Kuna mtu aliniuliza, kwani wewe haya mabeseni kuku wako unawalisha kwa muda gani? Mimi nawalisha mwezi mzima. Nawalishia mabeseni mpaka wanaingia duka, wanaingia sokoni. Kwa hiyo hapa wanakula vizuri sana. I'm telling you, na hawachafui hiki chakula. Wanakula vizuri within 1 hour wanakuwa wote wameshiba na wamelala huko. Hawa waliotangulia kula watakula, baadaye wataona kiu, watakimbilia kwenye maji. Alafu watampisha wengine nao watakula. Ninafanya hivi kusudi kuepuka uharibifu wa chakula na upotevu wa chakula. Wakidondosha chini wanaokota chote. I'm telling you. Ukiwawekea vyombo vingi wanaringa, hawali na wanachezea chakula. Lakini ukiwawekea hivi wanakula in the competition. Kwa hiyo unaona competition hiyo inawafanya wale kwa bidii sana. Kila mtu anakuwa na heka heka. Inawafanya wale kwa bidii sana na kwa spidi ili tu afanikiwe kushiba. From there wanaenda vizuri sana. Na hapo sichezei chakula wala sipotezi chakula. Don't worry. Na nimepunguza vyombo ujue. Nimeweka beseni ngapi? Nimeweka beseni tatu. Zipo nne kwa ujumla wake. Moja nimewapelekea vifaranga kule wadogo. Na wanakula vizuri, wanakwenda vizuri sana. Kama ambavyo unawaona ni wanene, wenye afya, hapa hawaumizani. Yaani hapa hawaumizani hata kidogo. Kwa hiyo ni ubunifu tu. Sasa ukiliona linakula au linalingalinga halili, linachezea tu chakula, linamwaga mwaga, kwa sababu anajua chakula kipo tu. Na wakimaliza hiki hawapati tena mpaka jioni. Maji tu nawawekea. Maji tu jioni nawawekea kidogo sana chakula usiku. Kwa sababu usiku ule pia wanatakiwa kwa umri wao wanatakiwa kulala ili wakue zaidi. Ila asubuhi mapema wanapata chakula. Kwa hiyo mimi nawalisha mara moja kwa siku. Kwa hivyo walivyo, kwa sababu masinia yangu makubwa na anajaza chakula, wanakula mara moja kwa siku. Kila chakula wanashinda nacho. Wakiweka chini, baadaye natoa mabeseni na waacha. Wanakula chote. Si unaona hapa chini? Huwezi kukuta chakula hapo chini kinazagazaga. Wanaokota chote. Chote wanaokota. Unaona kundi la pili, lile kundi la tatu. Na maji ndo hayo, unaona yanaisha maji. Kwa hiyo mimi nitakachofanya hapa ni kuwaletea tu maji. Si vinginevyo. Anayekwambia broiler wanazubaa nani? Unaona jinsi wanavyo fight? Broiler wazubai. Unaona jinsi wanavyo fight? Unaona wanavyoruka? Na hapa kila mtu atakuwa mjanja kula. Hawatategeana kula. Hawataniletea ujinga wao wa kutegeana kula hapa. Watakula wakishiba, wanakunywa maji, wanalala. Wanapolala wanajenga mwili. Hivyo tu. Wiki ijayo by Jumamosi naanza kuwauza hawa. Jumamosi naanza kuwauza. Watata sana hawa, sio wajinga wajinga watu wanavyofikiria. Unaona wengine wanakimwaga chini, wengine wanaokota kile kilichomwagika, kilichomwagwa chini. Hapo kila mtu anakula, yani bila wasiwasi. Kila mtu anakula hapo. Kila kuku anakula hapo. Hamna kuku ambaye hali. Wote wanakula. Si unaona? Unaona vizuri kabisa. They are eating. They are eating. Wote wako busy kula. Hamna hata anayemlalia mwenzie juu. Wote wako busy kula. Si unaona? Wote wako busy kula. Wanakula vizuri kabisa. Hawana magonjwa, wana struggle kwa sababu wana nguvu, wana afya. Hawana magonjwa, hawana udhaifu. Nikianza kuwauza hawa, wale watakuwa tayari. Si hao mnasema wachangamki, si wanazidunda hao. Ngumi hapa hapa wanapiga. Sasa hivi wako vizuri. Wanadundana, wanasukumana, mwishowe wanakaa chini wanakula. They are eating. Hawa ni broiler, wana wiki 3, sasa wameanza ya 4. By Jumamosi naanza kuwatoa. Maana naona manyama makubwa makubwa tu yapo hapa. Naona wanakula. Nasikia kishindo cha kudonoa hicho. Ti, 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 ti. They are very busy, very busy. You see? Kwa hiyo inawezekana to try your best and play your part. It's possible. Everything is possible. Unaona yule kule kashapumzika. Unaona hapa wameshakula, wamekunywa maji, wameenda kupumzika. Hivyo hivyo baadaye nikirudi hapa wote utakuta wamelala, wamepumzika. Wameshiba, na mabeseni utakuta yako matupu, hayana watu, hayana kuku na bado yana chakula. Unaona anatoka mmoja mmoja hapo ndio kushiba huko. Wanaenda kunywa maji sasa. Wakishakunywa maji wanakaa chini wanapumzika. Ukiwawekea mavyombo mengi unachezea chakula bure. Unachezea chakula bure na baadaye unakizoa na takataka unaenda kutupa chakula. Usitoe hiyo nafasi. Wao wakiwa wanajidai wana akili sana, wewe unakuwa genius kuwazidi. Mambo mengine yanaenda sawa kabisa. Yeah, me I love you my people. I wanted to show you namna gani unaweza ukawa control hao wasiweze wasichezee chakula chako. Wanakuwa na njaa sana, unawapa vyombo vichache lakini viwe vina nafasi kubwa ya kuwatosha wote. Unafikiri watanyea saa ngapi? Kwa njaa hii watanyea saa ngapi kuchafua hicho chakula? Chakula ni kisafi kabisa. Hata nikiwafukuza hapo utaona.